Mkoani Dodoma, ikiashiria kuwa tatizo la kilimo cha bangi lipo katika maeneo haya. Mamlaka kwa kushirikiana na vyombo vingine vya ulinzi na usalama itaendelea kuchukua hatua kali kuhakikisha kuwa uzalishaji, biashara na matumizi ya dawa za kulevya vinadhibitiwa kwa nguvu zote katika makao makuu ya nchi na maeneo yote hapa nchini, na wale wote watakaokuwa wanaendelea kufanya kilimo cha bangi katika maeneo haya, hatua kali zitachukuliwa dhidi yao. Operesheni ya Kondoa ni sehemu ya juhudi endelevu za mamlaka katika kupambana na dawa za kulevya nchi nzima. Kwa kuzingatia hilo, operesheni mbalimbali zimeendelea kufanyika katika mikoa mbalimbali katika ofisi za kanda ili kuhakikisha tunapotokomeza kabisa biashara haramu ya dawa za kulevya hapa nchini. Kwa kipindi cha Januari hadi Februari 2025, Mamlaka ya Kudhibiti na Kupambana na Dawa za Kulevya kupitia ofisi zake za kanda katika mikoa ya Arusha, Mwanza, Mbeya, Mtwara na Dar es Salaam imefanikiwa kukamata jumla ya kilogramu 790.528 za dawa za kulevya na kuteketeza mashamba ya bangi katika maeneo mbalimbali. Aidha, jumla ya watuhumiwa 114 walikamatwa katika operesheni hizo. Katika operesheni iliyofanyika jijini Dar es Salaam, watuhumiwa watatu walikamatwa wakiwa na kilogramu 32.16 za bangi aina ya skanka. Katika tukio lingine, watuhumiwa wanne walikamatwa wakiwa na kilogramu 5.1 za dawa za kulevya aina ya heroin pamoja na lita 5 za kemikali aina ya caffeine anhydrous pure inayoweza kuchanganywa kwenye dawa za kulevya ili kuongeza wingi wa dawa hizo, yaani cutting agent, ambapo watuhumiwa hao hutumia kemikali hiyo kuiongezea kwenye dawa mbalimbali ikiwemo heroin ili kuongeza wingi wa dawa hizo na kutengeneza heroin feki ambazo ndizo zinazouzwa mtaani kwa sasa. Hali kadhalika, uchakachuaji huu wa dawa za kulevya unatokana na kuimarika kwa udhibiti wa dawa za kulevya zinazoingia nchini na kufanya wahalifu kubuni mbinu mbalimbali ikiwemo hii ya kutumia kemikali hizi ili kuongeza wingi wa dawa za kulevya kidogo wanazozipata na kuuzia wananchi, ambapo madhara yake kiafya ni makubwa zaidi kwa sababu inaongeza sumu kwenye dawa zile na kusababisha madhara makubwa zaidi ya kiafya, lakini katika mfumo mzima wa fahamu.
Mapenzi mema na vizazi vyao wa kata ya Aubi wote kwa pamoja wamejitolea, wako ni wengi sana ambao hawapendi kuona hali hii ya uhalifu wa kulima bangi na mazao ndani ya hifadhi. Na washukuru sana wananchi waliojitolea kwa nguvu zao kuja kupambana kuhakikisha kwamba wanalinda vizazi vyao kupitia kufyeka hizi bangi hizi. Misitu hii ambayo ilihifadhiwa na mababu zetu ni kwa faida yetu sisi wenyewe. Tutaendelea na doria za kila siku na tumekwisha jadiliana na uongozi wa kijiji na kata ya Aubi na wamekubali kutoa ushirikiano wenyewe kama wananchi. Wamesema wenyewe ndio watakuwa nguvu kazi za kuhakikisha kwamba tunashinda pamoja huku ili kutokomeza uhalifu huu.
Unapokuwa wanatumia madawa kulevya, kwa sababu vijana wengi tayari walikuwa wameshaanza kuathirika kwa namna moja au nyingine, kwa sababu kila kijana alikuwa mwingine analima kwa sababu ya pesa, lakini pia wengine walijiingiza katika utumiaji wa madawa hayo, na ukiangalia hasara ni kubwa zaidi kuliko faida, kwa sababu vizazi vijavyo, hao watoto ambao tunaowazaa sisi, ina maana mwisho wa siku hatutakuja kuwa na watoto ambao wenye akili timamu. Mimi nashukuru serikali kwa mwaka huu wamejitahidi kupitia kwa kamishna wa kamanda ya kati, yani kamishna wa kanda ya kati na ujumbe wake wote, wamefanya kazi moja kubwa sana, na tumeshirikiana katika zoezi la kuteketeza hicho kilimo cha bangi, na uhakika tumeteketeza kwa asilimia 99 kama sio 100. Na ujumbe wangu mimi kwa wananchi, tushirikiane kwa pamoja ili kutokomeza hiyo hali isiendelee, kwa sababu hii itafanya vijana wetu warudi katika hali ya kawaida na tupate watu wazuri ambao watakuwa ni walimu wa wengine.